Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na msikilizaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo ya moja kwa moja, na kwa sasa tuangaze katika taarifa hii. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetangaza kusogezwa mbele kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura hadi tarehe 20 Julai mwaka 2024 badala ya tarehe 1 Julai 2024 iliyopangwa hapo awali. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kigoma hii leo, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele amesema kwamba uzinduzi wa zoezi hilo utafanyika siku hiyo ya Jumamosi tarehe 20 Julai mwaka 2024 mkoani Kigoma, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Kwa kuzingatia utamaduni wa ushirikishwaji wa wadau ambao tumekuwa tukiutekeleza katika shughuli za uboreshaji wa michakato ya uchaguzi, Tume imezingatia maoni na ushauri wa wadau na kuamua kusogeza mbele zoezi hili. Hivyo, kwa kikao chake cha tarehe 20 Juni 2024, Tume imeamua kuwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lianze tarehe 20 hadi 26 Julai 2024 badala ya tarehe 1 hadi 7 Julai 2024 mkoani Kigoma, na uzinduzi utafanyika siku hiyo ya tarehe 20 Julai 2024. Kama ilivyopangwa awali, mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge. Kwenye mikutano hiyo wadau walishauri mambo yafuatayo. Mosi, taasisi na asasi zilizoomba kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji zilieleza kuwa kibali kinapotolewa na tume huwa ni muda mfupi kufikia zoezi la uboreshaji kuanza. Hivyo walishauri tume ione namna ya kutoa kibali kwa muda utakaowawezesha kupata fedha kutoka kwa wafadhili ili zoezi likianza nao waanze kutoa elimu hiyo. Pili, taasisi na asasi zilizoomba kibali cha kuwa waangalizi wa uandikishaji wakati wa uboreshaji zilieleza kuwa kibali kinapotolewa na tume huwa ni muda mfupi kufikia zoezi la uboreshaji kuanza. Hivyo walishauri tume ione namna ya kutoa kibali kwa muda utakaowawezesha kupata fedha kutoka kwa wafadhili ili zoezi likianza nao waanze kazi ya kutazama namna zoezi linavyoendeshwa. Tatu, vyama vya siasa vilitoa maoni na ushauri wa kupatiwa muda wa kutosha kwa ajili ya kuwapata mawakala wa uandikishaji ili mawakala hao waweze kushiriki katika zoezi hili kikamilifu. Aidha, vyama vilishauri tume isogeze mbele muda wa kuanza kwa zoezi la uboreshaji ili kutoa fursa kwa wao kuhamasisha wananchi na wafuasi wao kujitokeza kushiriki zoezi hilo.
Mimi ni Constantino Piusi na hii ni Costa TV. Endelea kuwa nasi kwa taarifa mbalimbali.